Natumai umeweza kujifunza masuala mawili matatu kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu na ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata matibabu. Makala mengine ya afya yako itakuwa ni Jumatano ijayo. Tukisonga mbele na taarifa zetu, wafanyibiashara katika maeneo yaliyoshuhudia maandamano hapo jana wamekadiria hasara kubwa. Katika kaunti tofauti tofauti humu nchini, maeneo ya kibiashara yalivamiwa na kuporwa na hata mengine kuteketezwa moto. Mwandishi wetu Lea Nelima na habari hiyo.
Maelfu ya Wakenya wameamkia hasara baada ya maandamano ya kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024/25 hapo jana. Maandamano haya yalianza kwa amani asubuhi ya Jumanne, lakini kufikia mwendo wa saa 6 mchana yaligeuka kuwa ya rabsha na watu wengi kujeruhiwa na mali kuharibiwa. Mfanyibiashara maarufu ambaye pia ni mbunge wa Kieni Njoroge Wainaina anakadiria hasara ya mabilioni ya pesa baada ya duka lake kuu mjini Nyeri kuvamiwa na waandamanaji. Mbunge huyo alikuwa ni mmoja wa wabunge waliounga mkono mswada tata wa fedha. Maduka yake mengine pia katika kaunti ya Laikipia yaliteketezwa moto. Katika kaunti ya Eldoret, wafanyibiashara wanakadiria hasara kubwa baada ya baadhi ya maduka na vilabu kubomolewa na mali kuibiwa. Wenyeji katika kaunti ya Narok pia wanakadiria hasara baada ya hoteli na maduka mengine kuharibiwa na kuporwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira.